Mheshimiwa Mattar ameyasema hayo alipokuwa akifungua mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Chama cha Wafanyakazi wa Viwanda, Biashara, Taasisi za Fedha na Ushauri TWICO Taifa kwenye ukumbi wa Makonyo Wawi mjini Chake Chake, na kuagiza chama hicho kufanya majadiliano ya pamoja ili kupunguza wimbi hilo la wafanyakazi vibarua.
Tunazo taarifa kuwa waajiri wengi wamegeuza ajira karibu zote kuwa ni ajira za vibarua tu. Hoja ya vibarua inaeleweka, lakini ina ukomo wake pia. Haiwezekani wafanyakazi karibu wote wawe vibarua. Kama serikali tuko tayari kushirikiana na nyinyi kulisimamia hili na mambo mengine yanayohusu wafanyakazi. Ndugu washiriki,
Mgeni mwalikwa katika mkutano huo kutoka TWICO makao makuu Dar es Salaam, Tamim Saleh Haji ameshauri Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuweka milango wazi kushirikiana na waajiri wa sekta binafsi kujadiliana ili kuwashawishi kuboresha maslahi ya wafanyakazi, ikiwemo kutoa ajira rasmi na kufafanua athari za ajira za vibarua kwa mfanyakazi na serikali.
Na serikali kukaa pamoja tukaliangalia kwa mtizamo mpana wa ustawi wa Zanzibar, kwa mtizamo mpana wa ustawi wa Tanzania. Vinginevyo tukiacha swala hili likiendelea, kwa sababu linaendelea kwa sababu waajiri wanatengeneza faida ya kutosha. Kwa sababu kwa mfano ZSSF mwajiri anatakiwa atoe 10% na wafanyakazi atoe 10%. Sasa kama ana vibarua 20, maana yake ile 10% ya vibarua 20 ya kila mwezi anakula yeye, na anatakiwa awasaidie wale walipe pesa kweli kama wale wanalipa. Kwa hivyo tukuombe tu mheshimiwa kwamba kama itakupendeza na serikali yetu ni sikivu na hakika limeonekana hivi, basi tutoe wito na rai kwako, ikikupendeza na serikali yetu tukufu kuwapendeza, tuweze kuwa na kikao cha pamoja kati ya waajiri, kwa maana chama cha waajiri, vyama vya wafanyakazi na serikali yetu, ili tulizungumze swala hili. Si baya kuwa na si hali baya kuwa na ajira za vibarua, lakini ikiwa mno zaya. Sasa imekuwa inakuwa ni mno zaya. Kwa hiyo tukae pamoja tulitafutie ufumbuzi. Jambo jingine ni kweli Tanzania.
Akizungumza nje ya mkutano huo, mwenyekiti wa TWICO amesema kuwa kwa kiasi kikubwa tatizo la ajira za vibarua limeondoka serikalini na kuwepo kwenye taasisi binafsi ambazo wanaendelea kupambana nao. Naye katibu mkuu wa TWICO Abdi Omar Kombo amesema chama cha TWICO ni miongoni mwa chama vya wafanyakazi yenye lengo la kuwatetea wafanyakazi wa sekta binafsi.
Sasa hivi imeondoka, hususan hasa serikalini. Tumelipigania hili na hamna sasa hivi kwenye sehemu ya vibarua, ni kwenye sekta binafsi tu, ambazo sekta binafsi hizo tunajitahidi kuziingia, kwa sababu kama unavyojua sekta binafsi zingine ukiziingia ni ngumu, mwajiri anafanya tabu na nini, lakini kwa kuwa vyama viko huru na tuna haki ya kwenda pahali, basi tunalishughulikia. Mheshimiwa yeye ameliibua hilo. Unajua ni kama mzazi, mzazi anapokuwa pahali hachoki kila wakati kutukemea sisi kama vile vijana au wazee watoto wake, ili tuwe katika makuzi bora. Kwa hiyo na yeye si vibaya alivyoibua.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.